Baada ya Pape Ousmane Sakho kushinda tuzo ya goli bora la CAF. Wanasimba na Watanzania tunajivunia mafanikio yako mchezaji wetu Pape Sakho, hongera kwa kushinda tuzo ya goli bora la CAF 2022 na asante kwa kuleta heshima ya kipekee kwa Simba na Tanzania. Tuzo hii imezidi kuonyesha namna gani Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wenye viwango vikubwa.
Hashtag nguvu moja.
Hashtag nguvu moja. MO Dewji ndivyo ambavyo ameandika bwana.
Kwa hiyo tuzo hii imezidi kuonesha namna gani Simba ni timu kubwa. Kwa tuzo ya goli bora sio sana, kuna nilio kuleta ukubwa wa klabu, lakini kwa viwango vya wachezaji, bora ndio huwa wanafunga mabao bora, lakini sio mara zote mabao bora yanaweza yakatoka kwenye timu bora.
Yani kuleta ule ukubwa, yani ukubwa wa klabu.
Unaweza ukarejea ni mara chache inatokea hivyo, na ndio maana hata tulizungumza hapa, ulinihoji juu ya namna gani ambavyo wachezaji, yani hili jambo liwe mwendelezo, yani hakuwezi kuwa kuna mwendelezo kwa sababu mjipange sasa kufunga magoli bora, umeona, lakini mkijipanga kwa kucheza ili mfike mbali zaidi kwenye ubora, basi hilo pia lina nafasi ya kuongeza ubora mkubwa sana. Lakini tuzo hii imeenda kuongeza Simba kuzungumzwa, Simba kuonekana, Simba kutambulishwa, na naamini pia hiyo ni moja ya sehemu ambayo imekuwa na faida kwa upande wao, lakini na kuzungumzwa kiasi hicho, maana yake inaongeza pia heshima ya klabu, kuonesha kwamba klabu huwa inahusika kwenye matukio makubwa kama hivyo na mazingira kama namna hiyo.
Sakho akichukua tuzo hiyo, na ndicho ambacho amekiandika Mohamed Dewji Mo, ambaye watu wengi wamekuwa wakijiuliza anakaa kimya.
Amekuwa kimya.
Amekuwa kimya,
Unajua binadamu bwana. Mo alikuwa kuna kipindi kila linalohusu Simba ataandika, watu wakaanza kumsema.
anaandika
Yeye angetulia tu,
bwana bosi, tulia tu, unajishushia hadhi yako na nini.
sijui nini na nini, alikuwa shabiki yani, unajua. Sasa ametulia.
Watu bado wanasema sijui kaondoka sijui.
Kwa hiyo binadamu yani, unaweza kusema binadamu hawana jema bwana. Wao atulie tu.
Lakini mimi naona aendelee kukaa kimya hivi hivi.
Mambo si yanaenda, lakini mambo si yanaenda.
Kwani wewe umuoni yule jamaa upande wa pili? Kwani yule jamaa upande wa pili mambo si yanaenda?
Lakini safari hii unaona kama pale Azam Yusuf mwenyewe ameamua kuingia, yani asema hebu ngoja niingie, lakini kwa kweli umeona ameingia kazini.
Na sasa hivi
Unaona shughuli aliyoifanya Azam.
kwa hiyo MO Dewji usajili unakuja na yeye awe anapaa tu anakwenda kusajili.
Mosi alishafanya huko nyuma.
Anapiga na yeye awe anapiga picha na wachezaji pia.
Mosi alishafanya hivyo. Lakini Yusuf Bakhresa safari ndo amesema hebu naingia mwenyewe mzigoni. Na ameleta vyuma vyuma kweli. Umeona?
Vyuma vya uhakika.
Vyuma vyuma kweli. Kwa hiyo hata kwa Mo naye ametulia. Kwa hiyo hapa sasa hivi Mo yani ile itokee siku akifanya kitu tu ujue kitu ni kweli. Umeona rais wa heshima kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni mazingira tu ambayo yapo, na naamini mambo yote yako sawa. Ni ameamua tu kuchagua upande wa hivyo ili kujitoa katika ile dhana ambayo ilikuwepo, lakini bado pia watu wameendelea kusema bwana, inawezekana ameondoka na vitu vingine.